Crazy Rocket now available on PMBet.
Si wewe ndio akachukue binti mzuri tu kule kijijini, aje naye mjini, amsafishe vizuri, amweke vizuri, basi hakuna kibaya.
Amweke ndani. Mm. Ni matunzo tu.
Yaani kibaya kwa wengine, kwako wewe kizuri.
Mm.
Kwa hiyo watu wanasubiri vilivyopendezeshwa, wanakuja kutangaza dau.
Mm. Okay.
Mwenye dau anaonekana ana thamani kubwa kuliko wewe ambaye uliyetengeneza njia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuwasii tu dada zetu, heshimuni sana watu wenu wa zamani.
Okay.
Bila wao nyinyi msingekuwa hapo kwenye hizo nafasi ama hiyo nafasi mlionayo. Ndio maana nikasema msiwasingizie watu. Mimi mwenyewe na mifano mingi tu, wasanii wengi niliwasaidia, wengine sikudili nao, lakini nimekuja kuambia kitu kimoja. Asije binti akakwambia hapa nilienda kwa msanii sio nikaombwa sio rushwa ngono. Hicho ni kitu cha kawaida.
Ah, rushwa ngono inakuja kitu cha kawaida.
Haujanielewa, ni kitu cha kawaida. Why? Yani kwa nini
Yaani point yangu ni hii H Baba. Mnakuwa mmeanza zile process za bwana nakupenda au inakuja tu ghafla kwamba ili nikusaidie tuingie kwenye mahusiano?
hakuna hiyo kauli?
Mm.
Unaweza kuta yeye mwenyewe anahisi msaada ni mimi, huyu nimkubalie kila kitu.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Namba moja, ili mimi mambo yangu yaende. Sababu safari anajua ni ndefu.
Mm.
Lakini nikwambie kitu kimoja tu kizuri. Umeona mimi? Mimi ndio maana sikuwahi kudili na wasanii hawa, sijui wasanii wenu, sijui wasanii, sijui nani nani, sijui nani nani, no. Mimi nakupa support ya 100% mpaka unafikia tu, afu mimi ndo nakwambia ruksa. Endelea.
Nenda sasa.
Kachague mwenyewe. Kwa hiyo sasa ambacho unachokwambia mimi si amenikuta.
Eh.
Unamwacha mtu salama, akishafika kule anaongea vitu vya kipumbavu ambavyo kama mwanaume vinakuja kuletea shida. Ndio maana kuna watu hapa mjini wamepewa majina ambayo sio majina yao. Mwanaume lijali anaambiwa sio lijali.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Alisaidia mtu.
Alisaidia mtu akaweka heshima.
Mm.
Na ili uonekane wewe lijali, lazima ufanye tendo. So sherehe sasa. Kwa sasa chagua, nikae, nisifanye, nimpe nafasi ama niwe naye awe mtu wangu kabisa.
Mm.
Sababu kuna wengine mpaka leo wameolewa na maproducer, kuna wengine mpaka leo wameolewa na wasanii na ndoa zinaendelea vizuri, na kuna wengine mpaka leo wameolewa na watu maarufu.
Mm. Yeah.
Hivi nikuulize, kati ya wasanii na wanafunzi wa chuo wapi kuna sema vibaya?
Mm. Hapo kuna ukakasi kidogo. Hapo hapo kwenye ndoa za wasanii. Kwa nini imani kubwa sana ya watu inaamini ndoa za wasanii huwa hazidumu?
Sio azidumu.
Mm.
Msanii hataki kuoa.
Kwa nini?
Ya.
Ipi sababu unasema msanii hataki kuoa?
Kazi yake haimruhusu.
Mbona tumeona kuna wasanii wameoa?
Wakina nani?
Wapo.
Sina mimi mwenyewe nilioa. Sasa wewe usimzungumzie mtu ambaye ndoa yake ina miaka 3, 4, 5.
Mm.
Niambie msanii aliyemuoa msanii mwenzie kwanza.
Mm.
Afu niambie msanii ambaye kaoa, afu niambie mimi. Afu mimi ndo nitakupa mfano sababu mimi nishai kuoa.
Mm.
Sasa nitajie nani kaoa, alafu sasa ndo nikwambie.
Billnass na Nandy.
Wana muda gani?
Na wanaenda mwaka wa pili sasa.
Sasa bado.
Lakini walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Bado.
Mm.
Bado. Wape miaka 5.
Tunatakiwa tuwape miaka mingapi?
5 tu.
Aha. Ndio tutajua sasa hapo kama wapo au.
Yaani lazima mmoja ashuke, apotee, atamuacha mwenzie.
Yaani anashuka kivipi, kimziki au?
Lazima ushuke kimziki. Hiyo ni lazima ushuke kimziki.
Sasa wale wote wawili wanasaidiana kwenye career zao. Huyu anamsupport huyu, huyu anamsupport huyu.
Yaani kwa hiyo sasa wao ndo mashabiki.
Sasa kwamba watagawanyisha mashabiki?
Shabiki ndiye anayefanya maamuzi.
Mm.
Shabiki ndoto yake ni? Shabiki anaamini ipo siku mimi nitakuwa na Nandy.
Hii ni bongo tu au mpaka kwa wenzetu?
Hii nakuelezea hii dunia nzima.
Mm.
Alafu ichukulie ni issue kubwa ambayo nakwambia mimi. Hakuna msanii atakuja kujibu hapo sababu hana uzoefu huo.
Mm.
Mimi nakueleza kitu cha ndani kabisa.
Okay.
Shabiki anawaza ipo siku Nandy atakuwa wangu.
Okay.
Shabiki wa kiume huyo.
Shabiki wa kike?
Kwa hiyo yeye anamshabikia Nandy kwa sababu anawaza ipo siku anaweza akawa wangu, au ipo siku Nandy anaweza akanikubali mimi kuona sababu mimi ni shabiki wake nini hivi.
Mm.
Yaani kwa sababu kila mwanaume ana ndoto zake. Shabiki wa kike anawaza ipo siku Billnass atakuwa kwangu.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa wale mashabiki wanapungua kupitia nini? Wanapungua kwa sababu ya mapenzi ya ndani.
Mm.
Anaona sasa ukaoa tena.
Kwa wanaanza kushuka taratibu.
Ana disappear.
Okay.
Kama ameolewa.
Anadisappear. Mimi nimeoa Flora.
Mm.
Ndoa haikuwa na shida, ila mashabiki tu walisepa.
Mashabiki wako sasa au wa Flora na wako ndo walishuka.
Mashabiki wa kwangu mimi wengi wanalalamika, jamani, uno letu lote kaenda kulichukua Flora Mvungi.
Ngoja kwanza. Kwani hauwezi kuwa msanii umeoa na ukaamua kutenganisha maisha yako ya ndoa na sanaa? Yaani kwa mfano wewe kipindi kile umemuoa Flora Mvungi, labda ungeamua kutenganisha, sasa mimi na Flora, alafu nikirudi huku nakuwa H Baba, nikiwa kwa Flora mimi ni Hamisi.
Yaani hujaelewa na kuelewesha sasa. Shida sio sisi.
Kwani lile uno unawapaga mashabiki?
Yaani shida sio sisi. Na wewe umeuliza vizuri sana. Mashabiki ndoto zao.
Ndio wanasababisha.
Shabiki anaweza kukupenda wewe sio kwa sababu ya kuimba.
Mm.
Yaani ngoja nikutolee mfano. Fally Ipupa akija hapa Tanzania, dada zetu wangapi wanajikanga kanga, wanajipeleka peka kwenye hoteli, kwenye nini na nini na nini?
Mm.
Wangapi? Sio hapo tumewafichia siri tu.
Mm.
Wangapi wanaenda kwetu wanajipitisha pitisha?
Mm.
Kwa leo mfano tu, katembea na Fally, amemaliza. Fally ampigii simu, afanye kitu chochote. Unahisi atamuongelea vizuri?
Inategemea na makubaliano.
Ndio maana tukarudi pale sasa kwamba hivi Fally kaoa,
Ana mahusiano yaliyo very strong.
Diamond kaoa.
Ameoa yeye. Si ameoa Zuchu.
Ehe.
Mm.
Siku ambayo anaoa nani alipata taarifa?
Hakuna alipata taarifa.
Usimemwona yupo?
Mm.
Kwa sababu hakutoa nini?
Taarifa.
Usifikiri ni mjinga yule Diamond.
Mm.
Usifikiri hana akili.
Mm.
Anajua anachokifanya, lakini ndoa itakuja kufanyika kubwa. Ila aliona mashabiki wasipotee kwanza.
Okay.
Yaani mashabiki dada wanakupenda wewe wanavyokuona.
Mm.
Mwingine anapenda the way unavyocheza, unavyo dance, anaamini mimi napenda H Baba anavyocheza.
Mm.
Ipo siku huyu atakuwa tu mtu wangu.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Kwani sisi tunapigiwa simu ngapi na wadada?
Anakupigia tu, Chibaba.
Simzungumzii kwanza mtu, mimi hapa DM yangu imejaa wadada.
Mm. Ni text tu.
Natokea nimeachana na Flora, DM imejaa mpaka namba za simu kwa sababu ni mwanaume adimu.
Mm.
Mimi hapa. Kweli mimi ni mwanaume adimu, ni mwanaume ambaye sipatikani ovyo, mimi sio cheap.
Eh? Mm. Madini haya.
Sawa?
Mm.
Wanajua hata wao. Ndio maana mimi dadake tokea tumefanya interview mimi na wewe mara ya mwisho
2017 I think.
tuliwahi kuonana wapi tena?
Hatujawahi kuonana tena.
Sasa huyo ndio H Baba.
Hapatikaniki, patikaniki.
Hiyo ukimwambia mtu mwingine anachukulia neno sasa la kawaida.
Mm.
Mimi sio cheap. Nilijiweka kwenye maisha yangu kwamba hivi, kwanza sitaki kutembea dada mjini.
Mm.
Namba moja. Namba mbili, sihitaji umaarufu endelevu, umaarufu usiokuwa na faida, siutaki.
Mm.
Namba tatu, sijakuelewa, sijakuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Bas. Kwa hiyo hii inakuja, msanii kwa nini hatakiwi kuoa?
Mm.
Anapoteza mashabiki zake.
Mm.
100%.
Mm.
Asikudanganye mtu kwa sababu kaoa juzi. Kuna mahesabu ningekupigia wewe, yani kuna wengine hapo sasa tu wastai tu kwa sababu ya ufamasi wao na ile tulinde tu brandi zao, lakini fuatilieni kuanzia leo, watu wakisha kuwa kwenye mahusiano seriously kabisa, ndoa, yani wewe utahisi ndo mashabiki wameongezeka, kumbe kuna watu umewapoteza ambao ni wa muhimu sana.
Tulinde brand za watu.
Mimi hapa, unaona mimi
Mm.
simuongelei mtu baada ya kumuoa Flora, kuna watu mimi hawakunipigiaga simu tena.
Tena wadada. Bwana mashabiki punguzeni ndoa zinavunjika sana huku bwana.
Wapende mziki wetu jamani, wasituharibie ndoa zetu.
Kwa hiyo mashabiki, penda mziki, penda sanaa anayofanya mhusika, usimpende yeye mwenyewe kwa sababu wapo wawili, kuna yeye alafu kuna yule anayefanya ile sanaa.
Kabisa. Kabisa.
Tukizungumzia Mwanza, jiji la Mwanza, moja kati ya wasanii ambao pale ndio kitovu chake kilipo. Moja kati ya wasanii ambao pale ndio makao makuu yake, tunamzungumzia H Baba.
Yeah.
Mara nyingi tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali ya mitaa na nini, tunaona wasanii huwa wanahama. Unamwona msanii anaamua, mbona umesisimka? Msanii huwa anahama. Tuzungumzie uchaguzi labda wa 2015.
Uchaguzi ambao ulivuta taswira ya watu wengi. Wasanii wengi walihama, wengine walikuwa Chadema, wengine wakarudi wakawa CCM, wengine walikuwa ACT, ACT haikuwepo that day. Wengine walikuwa CUF. 2020 wasanii wengi wakaanza kushifti kutoka Chadema, ACT, CUF wanahamia CCM. 2025 hii hapa tumeona sasa tuna taswira mpya zaidi. Ukiachana tu na wasanii kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali, wasanii wameenda far away, wanashiriki kwenye nafasi ya kugombea nafasi mbalimbali. Inawezekana udiwani, tumeona Mchikichini pale Shetta amesimama kugombea udiwani. Tumeona sehemu mbalimbali wasanii wameingia. Shilole alijitoa kwenye nafasi ya kugombea ubunge jimbo la Igunga wa viti maalum, bahati haikuwa kwake, ikiwa ni mwaka wa pili huu Shilole anashiriki. 2020 Irene Uwoya pia alishiriki na wasanii wengine ambao wanaendelea kushiriki. Mwana FA ambaye hivi sasa ni mbunge lakini pia ni naibu waziri. Turudi kwako, tutegemee kukuona kwenye siasa wakati wowote ule katika jiji la Mwanza?
Mimi wanasema hivi, kila kitu anapanga Mungu, sio mimi. Kwa sababu ukizungumzia Mwanza usipomtaja H Baba una shida. Na shida ipo kwa sababu mimi ndo msanii pekee ambaye sikuja kwa mapambano Dar es Salaam kama kuja. Nilitumwa na wazee.
Tunarudi kwenye uchifu pale sasa.
Kabisa. Kabisa, ni true story. Ndio maana wengi huwa mimi napenda kuwapeleka mbele na kuwarudisha nyuma.
Okay.
Watu wa Mwanza wanajua mimi nilichangiwa na wazee kuja Dar es Salaam kurekodi wimbo unaitwa Sophie.
Kuja Dar es Salaam.
Alinirekodia mshikaji wangu mmoja aitwa J Silk, alikuwa producer. Ndio wimbo wangu wa kwanza, achana na Florida, ndio ikaja Bubu bado. Inaitwa Sophie.
Na Bubu ndio ilitupeleka zaidi mjini.
Ehe. Kwa wazee ndio walisema kwamba kijana wetu tunataka ukatuwakilishe na upambane na Mwanza. Mimi sijatoka bado. Wakanipa baraka zote, ndio safari yangu ya kwanza, lakini nikarudi tena Mwanza baada ya kurekodi, sababu zamani ilikuwa ukisharekodi wimbo ukitoka unarudi home. Nikarudi home. Kurudi home ndio nikawa nacheza cheza mpira, kwa sababu toka mwanzo nilikuwa nacheza mpira. Nikapata nafasi sasa ya timu kubwa kuja Dar es Salaam. Kwa hapa nakurudisha, kwa nini msanii na swali lako ulilouliza kuhusu siasa.
Okay.
Kuna mtu analazimisha kupendwa na wananchi. Kuna mtu anapendwa tu na wananchi.
Kwa hiyo wewe upo kwenye kundi gani hapo? A au B? Kupendwa tu au kulazimisha?
Nishakwambia mimi nimetumwa na wazee.
Okay.
Yaani tayari mimi ndio kijana wao.
Kipenzi cha watu wa Mwanza.
Yes. Na huwezi kufanya shughuli kubwa yoyote Mwanza kama H Baba hayupo.
Okay.
Kuna mawili, unaweza kupata hasara. La pili, mvua ikanyesha kubwa sana,
Mambo yakaharibika.
ambao ni hasara tena. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kizuri sana. Wasanii wengi wamekuja kwenye chama changu mimi ambacho nakipenda, CCM, na wakaribisha. Mimi ni CCM damu.
Damu kabisa.
Damu kabisa. Nimewakaribisha na ninazidi kuwakaribisha. Mliokuja kwa unafiki nimewakaribisha, na sisi ambao ni CCM damu tunawakaribisha pia. Mimi sijifichi. Wanafiki wapo.
Kwa hiyo kuna watu ni wanafiki.
Wanafiki wapo.
Wapo.
Wanafiki ni watu ambao wanaonekana kipindi ambacho kina neema tu cha hela.
Cha hela. Unazungumzia kipindi cha kampeni sasa.
Ehe, zikiisha wanarudi kwenye vitu vyao na kutuzungumza vibaya.
Okay.
Lakini nataka leo nitoe wazi. Kama kweli kuna msanii ana mapenzi na chama.
Unaonesha kadi sasa.
Yaani kama kuna msanii ana mapenzi na chama.
Bwana, unaambiwa mambo kwa ushahidi.
Ehe, kama msanii ana mapenzi na chama.
Nipe ni hakiki hapa. Director Alex, unaweza ukatuzumia hapa? Tuone yaliyomo yamo Bwana Hamisi Nyamanda. Kinondoni. Kwanza wilaya ya Kinondoni. Sasa unapataje wilaya ya Kinondoni na wewe mtu wa Mwanza bwana?
Yes, hiyo ni kadi nimeipata hapa.
Kata Wazo, tawi kwa Barikiwe.
Yeah.
Saini ya mwanachama iko hapa. Chama, kadi hii ni Chama cha Mapinduzi. Unaona mambo kwa ushahidi. Kadi hii hapa inaonekana vizuri kabisa. Mwanachama bwana. Hongera bwana.
Umeiona hiyo kadi? Maeneo gani?
Kinondoni, kata ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, kata Kawe.
Kawe. Ehe, sasa hii Nimeipata kwa sababu nilikwambia angalia kila kitu.
Kadi namba ngapi? Sijaangalia namba. Hiyo ni muhimu tujue kadi namba ngapi.
We, mimi na Samia damu damu.
Basi hii ya kadi namba hii acha nibaki nayo mimi kwa faida yangu ya baadaye.
Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Wasanii wengi wameingia tu wanataka waperform wapate riziki, lakini hata kuonyesha utu na mapenzi ya chama wengine hawana.
Kwa pale ina maana unataka kuniambia sasa hivi tukapitisha roko pa, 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 naomba kadi, naomba kadi, naomba kadi.
Si watuonyeshe kadi. Si watuonyeshe kadi tu.
Kuna watu hawana.
Kadi tu. Kuna watu hawana. Lakini ndio wako mstari wa mbele. Si mimi nakwambia,
Content zimejaa huko mtandaoni.
yani wewe hautaki kuonyesha watu kwamba wewe unakipenda chama cha CCM, ila unapenda kwenda kuburudisha mashabiki wa chama chetu sisi. Unaelewa? Penda kwanza chama. Umeona mimi? Mimi napenda chama changu.
Yaani damu damu.
Yes, nampenda rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nafanya ushawishi kwa watu, kuhamasisha watu, si mpaka nionekane kwenye majukwaa makubwa.
Wewe unapiga kimya kimya.
Mimi napiga kimya kimya kwa sababu nataka Oktoba watu watiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maisha yangu ya kila siku. Ndio maana sijataka kupepesa, nimekuonyesha kadi.
Okay.
Kwa mtu ukija kucomment kwa H Baba kuhusu swala la chama, usihangaike, kila mtu na mapenzi yake. Mimi ni CCM damu, nimefanya kazi na chama miaka naenda rudi, na nakiheshimu chama na ni chama ambacho nakipenda, naishi kwa amani, naishi kwa upendo. Umeniita kwenye interview, nimekuja, nimevaa, nimekuja hapa.
Tena kwa heshima kubwa sana.
Amani barabara zima imetawala, natembea kwa amani. Kuna sehemu msanii ukimuita tukuja kwenye interview hawezi kuja sababu amani haijakaa sawa. Sasa kama mama yetu analinda amani na sisi wa Tanzania wenyewe tunalinda amani ya nchi yetu, unataka kitu gani upewe? Ya unataka nini kingine?
Bado lakini hakukuwa hujajibu swali langu. Tutarajie kukuona siku yoyote, pengine mwaka huu tayari imeshindikana kwa miaka hii mitano, 2030 tutarajie kukuona kwenye jukwaa lolote la kisiasa?
Ndio nakuleta sasa. Mimi nilikuwa nakuonyesha kwanza tu uaminifu wa chama. Kwa sababu hii ni kubwa.
Mwanachama mwaminifu.
Mimi kuwepo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kama nikiwepo inshallah, lakini tu niseme pia siasa ni kipaji kama vipaji vingine. Mfano unamwona Shetta. Shetta alianza kuonyesha mapema, akamtengeneza mtoto wake, naye akajitengeneza, akapunguza mambo ya mziki kidogo, akajiweka vizuri, anastahili na ana deserve kuwa pale kwa sababu amejitengeneza.
Okay.
Nataka kuongoza, kuleta mabadiliko ya eneo ambalo mimi nilikulia.
Okay.
Hiyo ni 100% Shetta ni tiki.
Kwa hiyo wewe sasa hivi upo kwenye process za kujitengeneza.
Na Oktoba mimi naenda kwanza kwa Shetta. Tuna tiki kwa Shetta.
Unaenda kumsupport kwanza Shetta.
Yes, tuna tiki kwa Shetta sababu kaishaonesha nia na malengo makuu. Tukija kwa Baba Levo. Baba Levo alikuwa chama pinzani.
Alikuwa ACT Wazalendo.
Yes, baadaye akarudi na tumempokea. Na Kigoma ni mtu sahihi.
Naye pia unatiki.
Tunatiki kwa Baba Levo sababu Kigoma hakuna mtu angeenda kupambana na Zitto Kigoma zaidi ya Baba Levo.
Okay. Isipokuwa Baba Levo. Okay.
Yes, kwa sababu wale wanajuana, wanafahamiana. Pili,
Unasema zimu ilikujualo halikwili likakwisha.
wakakwisha. Kwa yule anachokifanya yeye, hao si wanajuana, huyu apambane na huyu apambane. Lakini mimi niwaambie tu wana Kigoma, niwaombe, tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan Kigoma mjini, na tunatiki kwa Baba Levo pale moja kwa moja.
Sawa. Wewe kwako tunatiki lini?
Mimi kwangu sasa, mimi kwangu Mwanza, mimi ni ya kwangu. Mimi mpaka sasa hivi ni kiongozi, sababu sishawaambia ni chief.
Ah, chifu, okay.
Kwa mimi ni kiongozi wa kimila, ni kiongozi kijana, ni kiongozi ambaye bado nipo na wazee wangu napambana nao na viongozi wangu wapo. Na hapa Dar es Salaam nimekuambia kuna mfalme anaitwa Mfalme Fadhili Emiri, ambaye jana tulikuwa na kikao tunazungumzia vitu ambavyo ni vingi vya kujenga, na kama kuna watu pia, unajua mfalme sio mganga. Mfalme anakusaidia.
Anakusomea nyota na nini nini pale mfalme.
Yeye anakusaidia tu vitu vya kimila, sababu ile ni asili yako. Wengi mmeacha asili zenu kufuata tamaduni zingine ambazo haziwahusu. Wengi mmesahau mila zenu, mnafuata vitu vingine ambavyo vinakuja kuwaletea shida. Na ndio maana mtu anakuambia mimi nikishika hela hazikai, yani hela zinapotea, hela zinafanya nini, zinafanya nini, zinafanya nini.
Kwenye ukoo wako unajua kulikuwa kuna nini na nini na nini kinachoendelea kimila.
Okay.
Wazee wako je, ushafanyia shughuli gani? Ushafanyia sherehe gani? Je, wa jina lako wewe alikuwa ni mtu aina gani?
Swadaka unatoa?
Unaweza kukuta wa jina lako wewe ni swara tano na alikuwa anatoa sadaka, ushaelewa? Anasaidia watu pia. Wewe umekuja ni mlevi, yani usikilizi la mtu, bumper to bumper.
Bampa tu bampa.
Sasa usije kulaumu mtu, ushaelewa? Unapopewa jina, uliza jina lako kwanza, umepewa ni la nani?
Uliza historia ya jina.
Historia ya jina lako ili ujue kwanza. Kwa anaposema yule yupo atawasaidia wengi. Mimi Hechi sipo kwa sababu ya wewe umenifuata nikusaidie. Mimi namsaidia mtu ambaye hajaniomba mimi.
Yaani automatic.
Yes.
Okay.
Yani mimi moja kwa moja. Hata hapo niniambia kuna mtu alipata shida na ni rafiki yetu.
Ukaniambia dawa ulikuwa nayo.
Nitakwambia moja kwa moja hata bado hatujakaa hapa. Nakwambia mbona dawa mimi Msukuma halisi wa ndani.
Na wasukuma dawa mnazo.
Ushaelewa?
Mashallah.
Kimila. Na ndio mimi sasa tungekwambia hivi. Kuna kauli nilikwambia lakini ulichukulia juu juu. Wasanii wengi washangaika na mimi sana.
Ila imeshindikana. Nikukumbushe tu kwanza.
Wameshangaika na mimi.
Kabla hujahangaika na H Baba, zingatia wakati anakuja Dar alichangiwa nauli na wazee. Kwa hilo la msingi, kama vile mwanafunzi ambavyo anakuwa anaenda chuo, ada imechangwa na wazee wa kijiji kwamba wewe nenda kasome.
Kabisa.
Sasa mtu wa hivyo kuhangaika naye kidogo kunakuwa na mushkeli kidogo. Lakini yote kwa yote bwana, off the record leo tulikuwa tuna Hamisi hapa ama H Baba. Mimi nimezoeaga kumuitaga Hamisi. Ila sasa hivi nimeongeza jingine katikati. Tuna Chifu Hamisi. Tuko naye kwenye off the record. Tumalize na hii. Watu ukimwangalia H Baba bwana anasema huyu naye bisho huyu. Kwa haraka haraka mtu akikuangalia, lakini na wewe mwenyewe kikawaida kawaida huwa unavaa shilingi ngapi juu mpaka chini? Yaani mpaka unatoka getini unasema hapa nimevaa kiasi. Yaani usinipigie hesabu hizi za leo, niambie tu kikawaida huwa unavaa kiasi gani cha pesa?
Mimi bana, mimi niseme kweli hapo chini huyo ni Diamond Platinum Simba
Alikununulia au alikupa?
aliniletea zawadi.
Alikuletea zawadi. Shout out kwake.
Lakini hapa isim Diamond pia.
Naye pia alikuletea. Urafiki wenu wewe na Diamond mbona umekuwa mkubwa sana?
Unajua Diamond 16 Pro Max.
Hiyo ni ngapi? 16. Sasa imetoka 17 sasa hivi.
Mi 17.
Unaweza ukashangaa umeletewa.
Mi 17 sitaki.
Kweli?
Sitaki, sipendi.
Sasa kama ameamua kukuletea zawadi tena sio?
Hii nilimwambia mwenyewe, nilikuwa na simu haina hali nzuri. Akaniambia nitakubadilishia simu.
Akakuletea hiyo zawadi. Okay.
Lakini hii simu sana.
Na hiki kiatu unakipenda sana.
Hii simu hii yenyewe simu ishaniletea hela.
Kweli? Urafiki wenu ulianzaje anzaje au ndo baada ya kuanza kumpiga vita Harmonize?
Yani baada ya kuniletea hapa, amna mimi sidili hata na Harmonize.
Yaani ilianzaje anzaje wewe na Diamond?
Yani Harmonize nishamwacha afanye mziki wake kwa sababu kwa swala la mziki mimi haniwezi. Yani mimi nimemwacha apambane na mziki wake, ila swala la mziki mimi haniwezi. Sababu mimi toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 9 na wimbo huu na unafanya vizuri.
Mmoja tu. Kompa kompa.
Mwezi wa 11 natua USA
Una show.
kupitia Kompa. Naenda Dallas, naenda Arizona, naenda kupiga na Canada pia.
Hatari.
Kwa hiyo ni kitu ambacho
Unasafiri na meneja au mwenyewe? Meneja anaenda au anabaki?
mimi sina meneja.
Mbona unamkana tena meneja wako?
Sina meneja, ila na meneja mipango ambaye ni bwana mipango.
Kwa hiyo meneja Niki anaenda anabaki?
Yeye huyo meneja Niki ni bwana mipango, lazima aende maandishi matatu sababu yeye ni bwana mipango.
Okay.
Lakini management kusema na crew na nini na nini, hapana.
Una meneja mipango.
Sasa hii simu tokea nimepewa ishaniletea hela.
Okay.
Imenileteaje? Ukiwa na hii simu, hata ukiwa na kiswaswadu, kisimu kidogo yani, una uwezo wa kubeti na ukala pesa yako vizuri kabisa.
Kabisa. Tena kupitia PMBet.
Kwa mimi wakati nimejikunja kunja katika hizi mechi za juzi hapa, nikasema hapana, liwalo na liwe.
Wacha.
Nikaingia PM, nikachungulia, nikaangalia mikeka kwanza imekaa vizuri kabisa.
Kaona mikeka inasomeka hii. Odds zinaeleweka.
Yani zimekaa vizuri sana. Hawa nawapiga hapa hela. Unajua Kuna kampuni ukipiga hela uioni.
Ila kuna kampuni ukipiga hela.
Mimi simepiga nikaona salio huku na kila kitu.
Ulipiga ngapi mwanangu?
Ah, nimewapiga hela nyingi bana. PM mpaka wenyewe niliona huruma. Lakini sasa hela zipo nyingi pia sababu sijala mimi peke yangu. Wamekula wengi.
Na uzuri ni kwamba inatoka Toyota Harrier mpya inatoka kutoka PMBet. Kwa wale ambao sasa hawa wale wataalamu wa kasino za mtandaoni wanajivunia zao huko, unacheza Aviator, unacheza nini shwa, Crazy Rocket shwa, unaondoka zako na Toyota Harrier mpya, Harrier mpya kutoka PMBet.
Hiyo ngoja ni deal naye. Ah, sasa mimi bingwa wa Aviator. Toyota Harrier sasa hivi wametoa.
Inatoka hiyo kila wiki.
Subiri niongee na ndugu zangu Bagosha. Mle hale. Eh bana, tuje tuchukue gari. Unajua ukienda kubet, yani kubashiri, unapobashiri na PM, yani unapobashiri na PM, yani ile bet kwanza toa.
PMBet.
Yani unakuja unapobashiri na PM afu unamaliza ile bet, kachukue zile hela, kachukue ile gari, tuondoke nazo.
Na uzuri ni kwamba gari unapelekewa kokote utakapokuwepo. Uwe Shinyanga, uwe Geita, uwe Mwanza, uwe Kigoma, uwe Ujiji kule ndani ndani, uwe Kigoma mjini.
Mama yangu. Mama yangu.
As long as uko ndani ya nchi ya Tanzania, uwe Sumbawanga uko ndani ndani, maafisa wetu watahakikisha gari yako wewe ambaye ni afisa ubashiri unaipata.
Mama. Sasa mimi nikishinda hiyo gari mtanipa?
Kwani tusikupe? Na una bet kupitia PMBet.
Mimi sasa nalianzisha nacheza Aviator kupitia PMBet.
Utajishindia Toyota Harrier hapo ama kiasi cha pesa.
Ndo naitaka. Ndo naitaka. Kwa hiyo bana, juzi nilipopiga zile ule mchele wangu, basi nikajidondosha full hapa.
Ukajipatia full.
Nikajidondosha full, nikajidondosha full, nikajidondosha full.
Na hiyo track fulani hivi ya kwenda, haina kelele yani.
Aha. Nilipomaliza, yani unajua Aviator ni chap chap unajua.
Yani hiyo ni papo kwa papo.
Hasa mimi nakuchekesha.
Waraka wako tu wa kidole.
Hata nikiwa sina hela mafuta siku hizi. Naweka bando tu hapa, naweka hela kidogo.
Unaanza.
Alafu naanza pa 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 pa. Hela mafuta lazima niipate.
Unafeli wapi? Nafasi bado ni ya kwako. Bado hujanijibu swali langu, unavaa kwa kiasi gani? Tufunge kipindi cha chap.
Bana hapa kuvaa kwa kiasi gani bana? Mimi hapa nimevaa, ukitoa hapa, toa tu hapa, hapa kuja juu. Kiasi chake kinajulikana kupitia PMBet kwa sababu ndo hela ambayo sasa nilioipata na nikapiga vitu vyangu hivi hapa na nimependeza kweli.
Na umependeza, umewaka.
Kwa mimi niwashukuru. Unajua malalamiko yamekuwa mengi sana mtaani, lakini mimi niwaambie watu ukibet na PMBet hakuna malalamiko.
Hakuna malalamiko, malalamiko labda utake wewe.
Kwa hiyo mimi hapa nimeenjoy na goma langu jipya ndo kama hivyo ndo limetoka.
Kompa kompa. Hem, tupigie kompa kompa.
Kompa.
Director Alex, huwezi kuachia sauti kidogo?
La Vida Loca.
Atupigie hapa kompa kompa fulani hivi.
Hilo ni kompa kompa fulani hivi ambalo limetulia, ndo goma ambalo linafanya vizuri sasa hivi.
Kwani ile kompa kompa na lenyewe lina mauno?
Kompa ni mziki wa mahabat.
Kwa hiyo linaenda taratibu.
Ya nipo mimi na Barnaba. Bonge moja la goma.
Director Alex, tupe sauti, tupe sauti, tupe sauti.
Anataka sauti ya kompa.
Tuone viuno vya Kisukuma vile vidogo vidogo.
Anataka sauti ya kompa. Amna. Ila lina viuno hili Maria.
Tupigie kapela ya kompa.
La vida loca. La vida loca, bonita, come close to me. Monica, Lisa, nishawakacha, njoo ucheze nami. Sasa hivi wasanii kwanza tu nikuibie siri. Tokea nimeachia hili goma, nyimbo zao wameficha kabatini.
Hawatakutoa. Ila rais wa Kompa Tanzania si unamjua?
Wanaogopa. Sasa si ndio producer hii ngoma? Hii ngoma katengeneza Moko.
Ah, ndo yeye mwenyewe. Moko eh?
La vida, loca, bonita, come close to me.
Wacha.
Monica, Lisa, nishawakacha, njoo ucheze nami. Turuke ruke na tucheze kitandani.
We.
Gari limewaka mambo yote hadharani. Wasema niko makini, kiuno mabega nkushike. Uwe laini unyumburike chin chin. Kisha juu nikupandishe.
We.
Watu wote wote.
Watu wewe. Bwana unaambiwa hivi, come close to us, na hii ni Off the Record. Mimi naitwa Maria Kalonga na ndio kwanza tumeanza. Yaani kama ulikofahamu sisi ndio kwanza tumewasha mitambo. Tumeanza na H Baba, next anapata nani? Usitoke, usisogee, Usi
Ai.
unsubscribe, wanasema eh? Nishaanza kugeuka kuwa dada yetu Shilole. Usi unsubscribe, wewe subscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia nambari 1 kabisa wa PMTV Tanzania, kwa sababu hapa ndio utapata yale yote ya off record ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu kutoka kwa watu maarufu.
Ai.
Kwa leo sisi tunasema bye bye.
Kwa leo tunasema bye bye, na mimi ndio Mr. PM.